Niaje? Imekuwa Champions League week na obviously games za Thursday, na wacha tu review wenye kumeenda. Ijakuwa mbaya sana, bila kudanganya. Surprises in the matches definitely. Tuanze na Tuesday. United versus PSG. Big surprise there. Watu walikuwa wanajua United itachapwa nini nini, lakini Rashford alicome through. VAR tena uliona. Mi na hate VAR, sitawadanganya, na hate VAR. Lakini ili come through, United wakapiga penalty mara mbili. David De Gea alicheza hiyo game for the first time in a long time, amecheza ball na waliweza kushinda hiyo game, si ndio? Haya, game ingine yenye ilikuwa interesting sana hiyo siku ilikuwa Chelsea Sevilla, 0-0. Sevilla ni team hard, obviously walishinda Europa last season, na I think the team tuiwatch kwa Champions League this year. Juve walishinda 2-0 away versus Dynamo Kiev. Club Brugge walishinda Zenit. Lazio walichapa Borussia. Borussia hata mtaani wanachapwa, so siwafeel vile. Najua Jadon Sancho ana feel ningetoka tu hii team juu team haichezi, team haichezi. Alafu Red Bull Leipzig ilichapa Istanbul 2-0. Hizo ndo games zilichezwa Tuesday. Alafu tukikam Wednesday, shoka ilikuwa Real kuchapwa na Shakhtar Donetsk 3-2 kawa wako home. Red Bull Salzburg walitoka 2-2 na Lokomotiv Moscow. Liverpool walishinda 1-0 away to Ajax. Bayern walichapa Atletico mbaya 4-0. Sikuwa na expect wachapwe hivyo. Atalanta niliwaambia hii team ni tamu sana. Atalanta walishinda 4-0. City wakachapa Porto 3-1. Hizo ndo games zilichezwa on Wednesday. Alafu sasa tukikam Europa, kukuwa na mashock vile. Roma walichapa Young Boys 2-1. Arsenal walichapa Rapid 2-1. Alafu Benfica wakachapa Lech Poznan 4-2. PSV Eindhoven walishindwa home na Granada. Napoli walichapwa mtaani. Leicester walichapa Zorya 3-0. Celtic walichapwa home na AC Milan. So zilikuwa mixed results, lakini for me the most interesting thing ni Champions League imeanza unexpectedly. Obviously United wako in a very strong position after kuchapa PSG. Obviously Real, hiyo ni shocker. Europa nayo I think kawaida big teams zinacheza poa. Napoli tu ndo iliangusha big teams, lakini big teams zilicheza poa na ilikuwa first round matches, so wacha tuone venye kuta progress, but very good start to the European championships. Wacha tuone kutaendaje. Who do you think atashinda Champions League? Who do you think atashinda Europa? Give your feedback hapa hivi AnalystWaMtaa, tubonge, tupende hii ball baadaye.